Tena mtazamaji, katika sehemu ya pili na ya mwisho ya Citizen Extra, leo hii tukizungumza masuala mbalimbali studioni nikiwa na Ruth Ambogo ambaye yeye ni mwanafunzi wa sheria na pia mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na pia ni mwanzilishi wa kikundi kiitwacho Young Kenyan Women Leaders. Tuko naye studioni leo hii kuweza kuchambua masuala haya yanayozunguka kesi ya kupinga matokeo ya urais. Kesi hizo zinaanza kusikizwa kuanzia kesho
Naam.
kwa siku 14 zijazo kama sikosei.
Naam.
Unafikiri zina uzito gani kesi hizi katika matokeo haya ya urais ya tarehe 26?
Kesi hizi ni kesi ambazo ziko kwenye koti kuu ni kesi ya Harun Mwau na kesi ya Njonjo Mue ya kikundi kinachojiita We the People. Unapotizama yale ambayo hawa walioenda kotini wanasema ni kwamba ni maneno mengi sana, haswa kesi ya Harun Mwau na actually kesi zote mbili. Ile kesi ya Njonjo Mue ni ile kesi ambayo katika kesi hiyo wameweza kuleta masuala mengi sana kuanzia wakati ambapo mahakama makuu yaliweza kusema kwamba uchaguzi ule uliofanyika tarehe 8 ubanduliwe hadi wakati ambapo uchaguzi huu mwingine ulifanywa. Kwa hivyo wameleta maneno mengi sana, ikiwemo yale maneno kauli ya Chebukati wakati ambapo alisema kwamba hana uhakika kwamba anaweza andaa uchaguzi, naam, uchaguzi huru na haki.
Tufanye uchaguzi huru na wa haki na
Pia matamshi ya Kombe alipojiuzulu katika commission ya IEBC, na pia waliweza kuleta maneno mengi sana ikiwemo pia suala la kutowepo na uchaguzi katika constituency 26, na walisema kwamba IEBC walisema kwamba Wakenya watapiga kura siku fulani, kisha wakaamua kwamba uchaguzi hautafanyika.
commission
Kwa hivyo walileta maneno mengi sana, na pia ikiwemo kampuni ya teknolojia ya Otimofo, ile kauli ambayo walisema kwamba hawataweza kuandaa KIEMS kit kwa muda huo.
kuandaa uchaguzi kwa muda huo ambao ulikuwa ni mfupi sana na
Kwa hivyo ni maneno mengi sana, na pia ndani ya petition hizi tuliona haswa kesi ya Harun Mwau inasema kwamba masuala ambayo Harun Mwau anazungumza kuhusu ni kwamba wale wagombeaji ambao waliongezwa baada ya kesi ya Ekuru Aukot kuamuliwa na mahakama High Court, walisema kwamba kulikuwa na discrimination, yani walipewa siku chache za kuweza kufanya kampeni zao ukilinganisha na wagombea urais wa Raila na Uhuru, kwa sababu hao waliweza kupatiwa siku kama 40 za kuweza kufanya kampeni zao, na hao wengine walipoongezwa waliongezwa siku 13 ili siku 13 kabla ya uchaguzi kuweza kufanyika.
kabla uchaguzi.
Kwa hivyo kulingana na yeye anaona kwamba hii ni discrimination na kwamba hawakupatiwa haki zao za usawa na hawakupatiwa nafasi ya kuweza kupigania,
Kwa hiyo ndio wanapinga kwamba uchaguzi huu uweze kurudiwa na pia kwamba kufanyike uteuzi.
haukukua sawa. Naam, kwa hivyo wanasema kwamba naam, pia naam, Harun Mwau pia alikuwa anasema kwamba IEBC ilipokuwa ikiandaa uchaguzi huu walipaswa kufanya uteuzi, yani nomination. Na kwa hivyo kutofanyika kwa uteuzi huu wanasema kwamba ilikuwa yani walifanya uchaguzi huu kutolingana na sheria zilizowekwa haswa katika kesi ya Raila Odinga ya mwaka wa 2013. Kwa hivyo ni maneno mengi sana ambayo tukiangalia, na pia katika Njonjo Mue lazima tuangalie kwamba aliweza kuzungumza kuhusu kule kuweko kwa siku ya mapumziko, public holiday, siku moja kabla ya uchaguzi.
Uchaguzi.
Walisema kwamba hii ilikuwa ni ishara ya kwamba kuna watu ambao hawakuwa wanataka kesi zisikizwe, kesi muhimu ambazo zilikuwa katika koti kuu ya Kenya. Na pia walizungumza kuhusu kutoweza kupatikana kwa quorum ya judges, yani kusikiza kesi hiyo. Kwa hivyo wanazungumza kuhusu maneno mengi sana, kutokosekana kwa usalama katika uchaguzi, na tunajua kwamba ibara ya 81 ya katiba ambayo inazungumza kuhusu misingi ya uchaguzi inazungumza kuhusu kuwepo kwa uchaguzi usiokuwemo na vita au violence, naam, ghasia ambazo zitaweza kufanya kwamba uchaguzi usiweze kufanyika jinsi ambavyo inatakikana.
Ama ghasia, naam.
Kwa hivyo ni maneno mengi sana. Mimi siwezi sema jinsi ambavyo kesi hizo zitaenda. Ni mimi tu kama Mkenya kama wewe tutangoja tu tusikize kwamba koti hizi zitasema vipi, lakini yapaswa tukumbuke kwamba jaji mkuu alisema kwamba kesi hizi iwapo kutakuwa na uchaguzi mwingine na uchaguzi huo ukose kuandaliwa kulingana na sheria au jinsi ambavyo sheria inasema, basi ataweza au koti itaweza kuamua jinsi tu ambavyo waliamua kesi ya uchaguzi kubanduliwa wa tarehe 8.
Wa tarehe 8.
Naam. Kwa hivyo tutangoja na tuone.
Tutangoja tuone. Kwa hiyo iwapo tena itatokea kwamba haitafika ile quorum ya majaji wale wanaotakiwa kukaa kwenye Supreme Court, kutakuwaje?
Naam. Hapa hatuwezi, sidhani kwamba majaji wataweza kukosa kuhudhuria koti wakati huu, kwa sababu wakati ule tunaweza sema kwamba labda walikuwa na sababu ya kukosa kuhudhuria koti, kwa sababu ilikuwa walipatiwa notice fupi sana. Yani notisi ya siku moja unaambiwa kwamba unapaswa kuwa koti siku hiyo, na labda ulikuwa umesafiri. Tuseme kama Jaji Ibrahim alisema kwamba yeye alikuwa hospitali, ni mgonjwa, hayuko Kenya, wengine walikuwa shughuli zao. Hapo tunaweza sema kwamba wakati huo walipatiwa yani notice fupi sana. Lakini sasa hivi wanajua kwamba wana majukumu ya kuweza kuketi na kusikiza kesi hizi. Na kwanza katiba inasema kwamba wana jukumu kuu kabisa. Koti kuu ya Kenya hii jukumu lake jukumu la kwanza ambalo ni la muhimu kabisa ni kusikiza matatizo yoyote au malalamishi yoyote yanayotokana na uchaguzi wa rais.
Uchaguzi wa rais, naam.
Kwa hivyo haitafanyika kwamba tutapata wakati ambapo majaji hawataweza kuhudhuria koti. Itakuwa ni kukosea Wakenya na itakuwa ni kunyima Wakenya haki yao ya kuweza kusikizwa.
Kwa hiyo tuwe na matumaini kwamba kesi hizi zitakapoanza hapo kesho zitaendelea kwa muda ule wa siku 14 na tuweze kupata majibu kama tunarudi tena kwenye debe ama zitatupiliwa mbali na tuendelee na maisha mengine yalivyopangwa kisheria kama kumwapisha Uhuru Kenyatta kuwa rais.
Naam, hayo ndiyo matumaini. Hayo ndiyo matumaini ambayo tunapaswa tuwe nayo. Na tunapaswa tujue kwamba pia kuna yule ambaye aliandika barua kwenye kamiti ya judiciary akasema kwamba alikuwa anaitwa, nadhani anaitwa Kelvin, wiki iliyopita aliandika barua akisema kwamba koti jinsi ambavyo hivyo haina kipawa cha kuweza kusikiza kesi hizi, kwa sababu alikuwa anasema kwamba alikuwa na madai ya kwamba kuna jaji ambaye ni mgonjwa, kwa hivyo itakuwa vipi, ataketi, atasikizaje kesi hizi iwapo yeye ni mgonjwa? Na alikuwa anaomba kwamba Judicial Service Commission iweze kwanza kuandaa koti hiyo vilivyo ili kusikiza kesi hizi. Kwa hivyo tunangoja tusikie pia Judicial Service Commission wataweza kusema vipi, lakini katiba yetu inasema kwamba idadi ya majaji wanaotakikana kusikiza kesi yoyote mwanzoni wanapaswa kuwa wote wasikize, lakini wakati wa kuamua si lazima wawe wote, wanaweza kuwa watano.
Kuwa wote saba, naam.
Kwa hivyo tunangoja tusikie itakuwa vipi.
Itakuwa vipi kuanzia hapo kesho?
Naam, naam, naam,
Nadhani tutakuwa ngangari kabisa kuweza kuwapasha watazamaji wetu kuweza kujua ni nini kinachoendelea kuanzia hapo kesho kutoka huko Supreme Court.
naam.
Asante sana Ruth kwa kuja studioni.
Asante.
Mtazamaji, nilikuwa na Ruth Ambogo ambaye yeye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, mwanafunzi wa sheria na pia mwanzilishi wa Young Kenyan Women Leaders, ambaye leo ameweza kupata fursa ya kufika hapa studioni kuweza kuchambua mawili matatu kuhusiana na masuala hayo ya kisiasa yanayoendelea humu nchini. Mlikuwa na mie wenu Swalehe kwa muda wote huo kwenye makala haya ya Citizen Extra kwa siku hii ya leo. Uwe na mchana mwema.